Sana Mheshimiwa.
Hadija Aboud.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 7 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwaka 2017 Ofisi ya Waziri Mkuu iliandaa kikosi kazi cha kupitia, kuchambua na kushauri juu ya namna bora ya uratibu wa mashirika yasiyo serikali. Moja ya mapendekezo yaliyotolewa ni kuifanya idara ya mashirika yasiyo serikali kuwa taasisi inayojitegemea. Hata hivyo, swala hilo ni la kimuundo na linahitaji maandalizi ya kutosha. Serikali inatoa rasilimali fedha na rasilimali watu wa kutosha pamoja na vitendea kazi muhimu ili kumwezesha msajili kufanya kazi yake kwa uhuru na umadhubuti chini ya usimamizi wa bodi ya uratibu wa mashirika yasiyo ya serikali. Serikali inayofanyia kazi pasipo kuingiliwa na pia ina uwakilishi wa serikali na NGOs. Mheshimiwa Spika, katika hatua za kuboresha uratibu wa mashirika yasiyo ya serikali, serikali imefanya marekebisho ya sheria ya mashirika yasiyo ya serikali ya namba 3 ya mwaka 2019 na kuweka masharti yote ya kusajili chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya serikali na hivyo kumpa mamlaka mbalimbali msajili wa mashirika yasiyo serikali ikiwemo kusimamia shirika husika kufanya kazi pale linapopatikana na makosa wakati kisubiri uamuzi wa bodi. Aidha, mashirika yametakiwa kuwasilisha kwa msajili taarifa ya utekelezaji ya robo mwaka, taarifa za ukaguzi wa fedha za mwaka na mikataba ya fedha ambayo mashirika yanaingia na wafadhili na kuweka bayana kwa umma taarifa za mapato na matumizi ili kuongeza uwazi na uwajibikaji. Nyenzo hizo ni muhimu katika kumfanya msajili wa mashirika yasiyo serikali kufuatilia utendaji wa mashirika hayo na hivyo kuchukua hatua stahiki. Mheshimiwa Spika, hivyo kwa sasa serikali haina mpango wa kuifanya idara ya uratibu wa mashirika yasiyo serikali kuwa taasisi inayojitegemea.
Mheshimiwa Hadija Aboud, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Nashukuru kwa majibu haya ya serikali, lakini pia nachukua nafasi hii kuipongeza serikali kwa hatua mbalimbali inazochukua katika kusaidia mashirika haya ya kiserikali na kuiwekea utaratibu mzuri. Na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, taasisi zisizo za kiserikali, ofisi za mrajisi wa mashirika hayo kati ya Zanzibar na Tanzania bara wana mashirikiano mazuri na mashirikiano ya pamoja. Lakini kuna changamoto moja Mheshimiwa Spika. Taasisi zisizo za kiserikali zinapotaka kufungua upande mmoja wa muungano, aidha bara au Zanzibar, taasisi hizo zinalipishwa sawa sawa na taasisi za kigeni zinapotaka kufungua mashirika ya kiserikali hapa Zanzibar. Je, serikali ina mpango gani wa kutatua changamoto hiyo ili mashirika yetu ya kiserikali ya Zanzibar na bara yasiyo yanalipishwa sawa sawa na taasisi ambazo zinatoka nje ya nchi? La pili, Mheshimiwa Spika, taasisi zisizo za kiserikali zimekuwa zikitoa mchango mkubwa sana katika kuinua uchumi wa nchi na uchumi wa wananchi. Zimekuwa zikisaidia sana kutatua baadhi ya changamoto mbalimbali za kusaidia jamii na huduma mbalimbali za kijamii. Je, serikali inatambua vipi mchango huo wa mashirika yasiyo ya kiserikali?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mheshimiwa Mwenye Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wa karibu sana wa utendaji wa wizara yetu ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na hususan masuala ya haya ya NGO. Niseme tu kwamba kwa mujibu wa sheria tuliyokuwa nayo sasa hivi ambayo inasimamia mashirika yasiyo ya kiserikali, ni sheria ambayo ni si ya muungano, kwa maana ya kwamba Msajili wa mashirika yasiyo serikali Tanzania bara ni tofauti na yule ambaye yuko kule Zanzibar. Lakini tunatambua kwamba kuna NGOs nyingi hapa nchini ambazo zinafanya kazi Tanzania bara na vile vile Tanzania visiwani. Changamoto ambayo ameeleza Mheshimiwa mbunge tunakiri kwamba tunayo, lakini sisi kama serikali tushaanza kuchukua hatua. Msajili wa mashirika sio serikali Tanzania bara pamoja kule Zanzibar wamekuwa wanafanya vikao. Kikao cha kwanza walikifanya mwezi Septemba na Disemba mwaka jana wamekaa tena na kuweza kuweka utaratibu mzuri ambapo taasisi ama NGOs ambazo zinafanya kazi Tanzania bara zinaweza zikapata unafuu wa kuweza kufanya kazi Zanzibar na zile za Zanzibar zinaweza kufanya kazi Tanzania bara, wakati marekebisho ya sheria yakiendelea ili kuweza kuweka utaratibu mzuri zaidi. Kuhusiana na swali lake la pili, ameuliza kuhusiana na mchango wa NGOs. Mheshimiwa Spika, tulipofanya marekebisho ya sheria ile ya NGO, lengo na mahususi ilikuwa ni hilo, kwa sababu kwanza kulikuwa kuna mkanganyiko mkubwa sana wa usajili wa NGOs. Kulikuwa na NGOs ambazo zilikuwa zinasajiliwa na chini ya msajili wa NGOs, na kulikuwa kuna NGOs ambazo zilikuwa zinasajiliwa BRELA, kulikuwa na NGOs ambazo zilikuwa zinasajiliwa kwa msajili wa societies. Usimamizi na mchango ulikuwa ni mgumu sana kuratibu, lakini kwa utaratibu huu mpya sasa hivi ambao umeuisha usajili wa NGOs, sasa hivi tutaweza kujua mchango wa NGOs zote takriban 10,000 ndani ya nchi, na sisi kama serikali tutakuwa tunautambua na kuuthamini mchango huo katika taarifa zetu mbalimbali za serikali.
Asante sana, tunaendelea.
Asante.
Asante sana. Tunaendelea na maswali ya Wizara ya Afya. Swali la Mheshimiwa Sikudhani Yasini Chikambo. Uliza swali lako Mheshimiwa Chikambo.
Swali lake linasema kumekuwa na wimbi kubwa la watoto wa mtaani ambao wanaishi katika mazingira magumu. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwasaidia watoto hao? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na majibu na Naibu Waziri Dr. Ndugulile.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sikudhani Yasini Chikambo, mbunge viti maalum mkoa wa Ruvuma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwa na wimbi kubwa la watoto wa mitaani ambao wanaishi katika mazingira magumu. Katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2019, jumla ya watoto 36,548 wakiwemo watoto wa kiume 17,894 na wa kike 18,654 walitambuliwa. Kati ya hao jumla ya watoto 1,178 walipatiwa huduma mbalimbali ikiwemo huduma za afya, msaada wa kisaikolojia na jamii, msaada wa kisheria, kuunganishwa na familia zao na kupatia elimu ya ujasiriamali. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mpango wa kuwaunganisha watoto na familia na kuwatafutia malezi mbadala wale wasio na familia katika mkoa wa Mwanza. Programu hii imeanza kutekelezwa mwezi Novemba mwaka 2019 na inatarajiwa kufika mikoa yote ambayo ina wimbi kubwa la watoto wanaishi mitaani. Mheshimiwa Spika, mwisho nichukue nafasi hii kuikumbusha jamii kuwa jukumu la matunzo, malezi, ulinzi na usalama wa mtoto ni la familia na jamii kwa ujumla. Vilevile, mamlaka ya serikali za mtaa zinapaswa kusimamia sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 ili kuwawajibisha wazazi wanaotelekeza majukumu yao na badala yake wanaacha watoto kuzurura mitaani.
Mheshimiwa Sikudhani, swali la nyongeza tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza napenda nimpongeze naibu waziri kwa majibu yake mazuri ambayo amekiri kwamba watoto wa mitaani wapo. Mheshimiwa Spika, zipo sababu nyingi zinazopelekea uwepo wa wimbi kubwa la watoto wa mitaani ikiwemo na wazazi na hasa wakina baba kutelekeza familia zao. Je, serikali inachukua hatua gani pindi inapowabaini wazazi wa aina hiyo? Inawachukulia hatua gani katika kuhakikisha wanarudi katika familia zao na familia zinaimarika? Swali la pili, serikali inatekeleza programu ya kuwaunganisha watoto na familia na kuwapa malezi mbadala.
Na waziri ameeleza kwamba programu hii inatekeleza katika mkoa wa Mwanza. Tunayo mikoa 26. Ni nini sasa mkakati wa serikali wa kuhakikisha programu hii inafika katika mikoa mingine ikiwemo mkoa wa Ruvuma ili wazazi na watoto waliopo katika maeneo yale wafaidike na programu hii? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Afya Dr. Engelbert Ndugulile, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sikudhani Chikambo, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Kwanza nianze kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, lakini kwa ufuatiliaji wa karibu sana kuhusiana na masuala ambayo yanahusiana na haki na ustawi wa watoto Tanzania. Nakupongeza sana Mheshimiwa mbunge katika maeneo mbalimbali, na sisi kama serikali tunajaribu sana kuhakikisha